Baleke Simba nadhani amefanya vitu vizuri sana, watu walimfurahia sana. Lakini ilifika kipindi mchezaji alikuwa kabisa si hayuko tena kwenye hiyo performance yake ile.
Hata mwenyewe unajua kabisa kuna kipindi Baleke alikuwa ameshuka.
Ya, hiyo si vitu vya kawaida hata Ulaya. Yani hata Baleke kwenye ipo anafuatilia habari, anajua kuna moja mbili tatu, anajua alitoka Simba kwa sababu gani. Mwambia mimi nakuingiza ili ushinde goli na tuchukue ubingwa. Usipofanya hivyo mwenyewe kocha anajua kitu gani cha kufanya.
Benchika huyo.
Ya Benchika. Hata mimi nilipata na hasira.
Kwa nini sasa?
Kwa nini mchezaji anafanya vizuri alafu nakubali tu kumwacha kwa sababu mechi mbili tatu hajacheza vizuri.
Kumwacha kirahisi.
Alafu yeye ndio top scorer wa timu.
Karibu sana ndani ya Value of Sports, sehemu pekee ambapo unaweza ukapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Waswahili wanasema jiwe halikufikishi umbali, ila macho ndio yatakao kufikisha umbali. Mimi naitwa Lugano Israel na niko na meneja wa Otos Baleke, kama mnavyomfahamu anaitwa Clovis Bashisha. Tutaenda kuzungumza naye na kikubwa sana ni kuhusiana na masuala mazima ya mchezaji Otos Baleke ambaye alikuwa anachezea Simba akaondoka akaenda zake huko Libya. Tufahamu kuhusiana na maendeleo yake na nini ambacho kinaendelea mpaka dakika hii. Tuko na meneja hapa. Meneja, mambo vipi?
Ya poa, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Ya nashukuru Mungu.
Tunaendelea vizuri?
Tunaendelea vizuri.
Kijana wetu huko Libya vipi maendeleo yake Otos Baleke?
Ya kijana yupo. Kijana yupo anapambana na maisha, si unajua. Lakini mambo yanaenda sawa kabisa.
Huko Libya nataka kufahamu kwamba ana magoli mangapi mpaka dakika hii kwenye ligi ya Libya. Najua timu yake Etihad Tripoli wao walichukua ubingwa. Kwa maana yeye kaufuata ubingwa wakati huku timu yake inaukosa ubingwa. Ana magoli mangapi? Amesaidiaje timu kuchukua ubingwa?
Ya cha kwanza kumbuka Baleke ameondoka mwezi wa kwanza kwenda Libya Al Ittihad, na sasa hivi amecheza kama mechi 7 kitu kama hicho, mechi 7 ya. Na sasa hivi ana goli 4 nadhani.
Katika mechi 7 ana magoli 4.
Ya ana goli 4 ndio magoli anao sasa hivi.
Na ameenda kuchukua ndoo kwa namna ambavyo ametoka Tanzania akaenda kwa kuchukua ubingwa, furaha yake ikoje?
Ya furaha yake ni kubwa sana kwa sababu nadhani baada ya Baleke kuchukua ubingwa wa Kongo TP Mazembe, hii itakuwa kama kombe lake la pili.
Baada ya Mazembe. Kwa maana kwa upande wa Simba alishindwa kupata kombe yani.
Ya upande wa Simba ndo hajapata.
Wakati anaondoka Otos Baleke hapa, nilipata taarifa kwamba ilikuwa ni simu moja tu alivyokuwa ametoka Zanzibar, akaitwa na uongozi. Alikuwa anajua anaitiwa nini. Akaambiwa tu bwana, tunataka watu waachane na wewe, kwa heri. Hiyo taarifa kwake aliipokeaje au mazingira ambayo alikutana nayo ya kuondolewa kwake, na kabla ya hapo picha yake ilikuwaje hasa Baleke kuendelea kuitumikia Simba?
So unajua kipindi Simba walienda Zanzibar ilikuwa tayari kipindi cha usajili. Na ilikuwa dirisha dogo hiyo.
Dirisha dogo.
Na katika timu ukiacha kwanza mpira vile tu watu tunakujaga kuangalia mpira, lakini ujue ni kazi mtu anafanya.
Ndio.
Ni kazi ya mtu, anatoka nyumbani kwake, asemi naenda kucheza mpira. Anaacha familia nyumbani, anasema naenda kufanya kazi. Unasikia, sisi washabiki ndio tutaweza kusema tunaenda kuangalia mpira, lakini wale ambao wapo pale wanaenda kufanya kazi.
Ndio.
Yeah. So mtu kama anatoka nyumbani anaenda kufanya kazi, na Simba vile plani yao ilikuwa labda walikuwa wanajua au pengine ilikuwa hakuna mtu alikuwa anajua, lakini baada kutoka Zanzibar nadhani hata ingekuwa vizuri hata Baleke asingeenda Zanzibar. Ya, kwa sababu ilikuwa kama kumpotezea muda Cha kwanza, alafu cha pili
Kwa nini kumpotezea muda?
ya kwa sababu Simba walikuwa wanajua tayari kila kitu kwamba huu tutaachana naye lakini kwa wakati fulani.
Kwamba
Unaona? Sasa kama unajua tayari kitu kama hicho na yule ni mtoto mdogo anatafuta maisha yake, tafuta jenge, anatafuta fanye sijui nini, so kumkosesha kazi kwa muda miezi 6 hii, yani ingekuwa kitu kibaya sana kwa yule mtoto. Ndio maana nimesema Baleke kwenda Zanzibar singekuwa kitu cha maana. Ingekuwa tu Simba walikuwa wanajua vizuri kwamba sisi na Baleke tunaachana,
Wangemwambia mapema.
wangemwambia mapema, bwana wewe ukitaka nenda, kwa sababu pale akitaka aende, lakini ujue tukirudi hapa sisi na wewe kwa heri.
Lakini inavyoonekana ni kwamba mwalimu kwa maana Benchika alimpa majukumu ya kwenda kufanya kule, na alikuwa na waasisi, alikuwa anawaangalia anawaasisi wachezaji tofauti tofauti kuona nani ambaye atakuwa naye kwenye timu kwa kiwango chake. Kuoni kama kupeleka Zanzibar, mwalimu akaenda kujiridhisha kwamba huyu mchezaji hawezi kumsaidia kwenye kikosi chake, kwa akaamua kuachana naye, na inavyosemekana kwamba alikuwa ni komandi ya mwalimu, wala sio viongozi.
Ya, unajua Simba ni viongozi kwanza. Mwalimu yupo lakini ni viongozi. Sasa hivi Simba huwezi kusema, kocha akisema sasa hivi Simba pale mchezaji gani ambao watu wanamkubali?
Kibu Dennis.
Kibu Dennis. Kocha anasema bwana mimi sitaki Kibu Dennis. Viongozi watakubali?
Kama unamwamini kocha na unaamini kwamba kocha umempa malengo, unaweza ukasema tunakubali kwa sababu sana malengo yake. Kwani kuna ubaya?
So, mashabiki watakubali? Sasa hivi tu tunasikia tu Kibu Dennis hayupo Simba. Washabiki watakuelewa?
Sasa itategemea na wale ambao sasa kocha kawaamini, je, wanafanya vizuri?
Inakuja hivi, mchezaji amefanya vizuri. Huwezi kuja tu ghafla tu pa bwana, yani mwaka inaokuja hatukutaki. Mtu akiwa anafanya vizuri ni mtu akumwachia wakati acheze. Kwa mfano Baleke Simba nadhani amefanya vitu vizuri sana, watu walimfurahia sana. Lakini ilifika kipindi mchezaji alikuwa kabisa si hayuko tena kwenye hiyo performance yake ile.
Hata mwenyewe unajua kabisa kuna kipindi Baleke alikuwa ameshuka.
Ya, hiyo si vitu vya kawaida, hata Ulaya zipo kwa wachezaji wengi. Hakuna mchezaji alianza mpira nani kara yake yote mpaka namaliza hajawahi kupungua hata kidogo.
Sasa Simba na Yanga huwa hawana muda wa kusubiria, ndo maana wakaona waondoke naye.
Sasa kuondoka ya Simba ya Baleke Simba, tukija kuangalia sasa leo hii tunakuta watu wengi wanalalamika, kwa nini Baleke ameondoka, kwa nini Baleke hivi, kwa nini hivi. Ya unakuta Baleke sasa amekuwa tena kama mtu muhimu tena.
Kumbe hayo kama meneja unayasikia.
Ya, anayasikia. Sina simu.
Hebu niambie kuhusiana na Baleke mwenyewe, haya nayasikia.
Anayasikia, kwa nini asisikie? Unajua sasa hivi mfumo wa simu hii ndio tunapata habari kila kitu. Mimi sipigi simu, sijui niulize kuna habari 1 2 3. Nitaweza kufuatilia tu mtandaoni au kupitia watu wangu ambao najua naweza kupata habari. Yaani hata Baleke kwenye ipo anafuatilia habari, anajua kuna 1 2 3. Anajua alitoka Simba kwa sababu gani kupitia media, yani vyote vile watu wanavifuatilia mtandao.
Nasikia kutoka wakati mechi za Mapinduzi zinachezwa, kocha alimpa assignment ya kwamba usipofanya hivi naachana na wewe.
Ya hicho kitu alishawahi kuniambia, japo sio vitu hata vya kuongea, lakini vimeshapita. Simba ni timu kubwa na Baleke ni mchezaji tu kama wachezaji wote. Utapita timu itabaki kuwa timu. Lakini hicho kitu alijaribu pia kuniambia, ila aliniambia, nakumbuka baada ya kurudi Dar es Salaam kwamba kwenye final kocha alimwambia anamuingiza kwenye mechi ili
Akachukua akaenda achukua ubingwa.
Ampe ushindi, achukue ubingwa.
Na akuanza ile mechi alianza Baleke.
Kwanza aliingia kipindi cha pili. Lakini kocha alimwambia mimi nakuingiza ili ushinde goli na tuchukue ubingwa. Usipofanya hivyo wao wenyewe watajua, yani ye mwenyewe kocha anajua kitu gani cha kufanya.
Benchika huyo.
Ya Benchika.
Kwa hiyo sasa tunapata picha kwamba nguvu ya manake hilo siku akufunga Baleke.
Ya kufunga.
Kwa manake sasa aliingia kwenye mtego wa kocha ambapo walikuwa wanataka sasa kumuondoa, akasema hapa hapa ndo nakuondoa, hujanipa ubingwa.
Yani siwezi kusema vile, lakini unajua kocha pia, unajua kocha amekuja kikazi. Alafu kocha ndo bosi yenu. Sasa usipofanya kitu ambacho kocha amekwambia, yani unajiweka kwenye mtego, yani lazima uifanye, na usipoifanya kocha ana uwezo wa kusema pia kuna moja mbili tatu, bwana wewe kaa kwanza pembeni.
Kwenye mtego. Kwa hiyo nguvu, unajua mashabiki wanawalaumu sana viongozi wa Simba, kwani umemwacha Baleke? Ukiachana na mtu mwingine ambaye anamlaumu ambaye ni Moses Phiri, lakini Moses Phiri, lakini kwa upande wa Baleke anayelaumiwa sana ni viongozi. Kwa nini? Kwa sababu ndio wana final say. Lakini nguvu ilitoka kwa kocha. Inaonekana jinsi mazingira yanavyoonekana kwamba Baleke mwenyewe alikuwa ameflop kama ambavyo unavyosema, na kocha mwenyewe Benchika alisema bwana, usipofanya hivi basi tunaachana. Yaani kwa message inaonekana.
Yeah, ndo neno kocha alimwambia. Na hiyo neno ni kawaida sana, hata wakocha wakubwa wanawaambiaga wachezaji vile. So sio neno la kwanza au sio neno la kwanza pia kwa Baleke kusikia kutoka kwa kocha, kwa sababu yeye ni striker. Ya striker ni mtu wa kubadilisha mechi. Tena saa unaingia alafu wanajua wewe ndo striker wetu, tunakutegemea, wanajua, kila mtu anajua wewe ukiingia lazima ufanye vizuri. Alafu hata kama usipofanya vizuri, ile haimaanishi kwamba yani wewe kabisa umeisha. Yani haimaanishi vile pia.
Sawa. Na vipi sasa kutokana na jinsi ambavyo anafuatilia Baleke, akiona Simba sasa hivi akiona na wachezaji ambao walikuja kuchukua nafasi yake, yeye anazungumzaje?
Anazungumza kama mchezaji na wale ni wachezaji. Iwe Jobe, Freddy, wale ndo walikuja kwenye nafasi yake. Ni wachezaji, ni wa top player, wanacheza vizuri Simba. Anawafuatiliaga, anaangaliaga mechi ya Simba wakiwa wanacheza. Yani cha muhimu chapita imeshapita.
Nasikia Clovis, nasikia Baleke kuna kipindi alilia.
Baada ya Baleke kuondoka Simba, mchezaji gani ambao amefikia hata magoli za Baleke? Ya unakuta Baleke aliacha goli 8.
Hakuna mchezaji aliyefikia goli 8.
Hakuna mchezaji aliyofikia goli 8. Yani sidhani. So mimi ni mtu wa mpira, mimi nafuatiliaga sana. Mpaka dakika hii iwe wale wamekuja ile hata wale ambao walikuwepo, hakuna hata mchezaji mmoja amefikisha goli 8. Manake Baleke alikuwa tu mtu ambao wa muhimu sana bado Simba. Alikuwa mtu wa muhimu sana. Yani wasingemwacha mapema. Hata mimi nilipata na hasira.
Kwa nini sasa?
Kwa nini mchezaji anafanya vizuri alafu nakubali tu kumwacha kwa sababu mechi mbili tatu hajacheza vizuri?
Kumwacha kirahisi.
Alafu yeye ndo top scorer wa timu. Sasa huwezi kumwacha top scorer yako tu hivi
Kirahisi rahisi.
rahisi rahisi.
Bora umletee mtu lakini yeye anakuwa anakaa pembeni anajifunza.
Yani anakaa pembeni pale anajifunza. Baleke asingekuwa mtu wa kuondoka Simba, lakini imeshapita.
Lakini nasikia kuna tetesi za kuweza kurudi, na niambie anarudi Kariakoo kwenye timu ipi?
Hiyo ni maneno tu ya watu, lakini pale kwenye yupo yuko vizuri, hata kama nchi inamsumbua kidogo, lakini yuko vizuri.
Sikia, nitaikata, piga zengwe hapo, nitaikata, piga zengwe kwamba atarudi lakini
Yani nadhani Kurudi ya Baleke hapa Simba, hapa Tanzania.
Hebu umesema kurudi? Kurudi Simba tena, narudi Simba au?
Sijasema kama narudi Simba au wapi, lakini kurudi Tanzania inawezekana.
Nimesikia kwamba anarudi. Yaani hebu niambie, hiyo inawezekana hiyo? Yani
Inawezekana, si ni mchezaji
sawa, lakini yeye mwenyewe anasema bwana anatamani kurudi.
anatamani 100%.
Kwa sasa hivi ofa ambayo inazungumzwa kwamba kuna timu inataka kumrudisha Tanzania, wewe unasema imefikia asilimia ngapi?
Sina mazungumzo na timu yoyote. Kabla aende ndo nilikuwa na mazungumzo na timu fulani fulani.
Yani kabla hajaondoka kumbe tayari kulikuwa na sehemu anataka kwenda. Acha bwana.
Lakini mpaka sasa hivi sijazungumza na mtu yoyote. Hata wazazi wake pale hawajazungumza na mtu yoyote.
Kwa lakini tutegemee kwenye dirisha kubwa pengine tukasikia Baleke anaenda sehemu, anakuja Tanzania.
Inategemea, kwa sababu kule pia anapata mshahara wake mzuri kutoka, pia sio mchezo. Yaani yeye ni
Ni mara ngapi hapa?
mshahara alikuwa anapata hapa
Ni mara ngapi kule anapata?
mara mbili.
Mara mbili.
Yeah.
Kwa hiyo lakini hamisi chochote Tanzania, zile mashabiki na nini mazingira?
Yeah, ndo kama hivyo nilikwambia, anamisi mpaka dakika hii kwa sababu pale Libya yupo lakini ana amani. Unaona, ana amani kwa sababu ya vita.
Kwa sababu ya vita.
Anakwambia wanaweza wakakatwa hapa hivi, wanasikia kule kelele inaanza.
Anaanza kukumbuka Tanzania.
Imagine mechi ya finali walicheza ya cup ya Libya.
Ile anachukua ubingwa.
Hiyo mechi baada kuisha tu washabiki wakaingia uwanjani, dakika kidogo wakasikia masasi kaanza kupigwa uwanjani. Manake washabiki wanaingia, yani sijui kama wanaruhusiwa kuingia na bunduki paka ndani, lakini wanashangaa watu wameingia uwanjani, dakika kidogo hale masasi imeanza kupiga tena. Ni tena washabiki ndo wanapiga. Sijui kama kufurahia yao ndo vile.
Kwa nakwambia meneja nirudishe Tanzania, nirudishe Tanzania.
Tatizo sio yeye aniambie nimrudishe Tanzania. Anaweza karudi, sio mbaya. Hao wanaweza kaenda nchi nyingine pia sio mbaya. So lakini mtu kama anapenda sehemu, manake atakubali tu kurudi. Na yeye yuko tayari hata arudi Tanzania. Yaani timu kiongea vizuri anaweza karudi Tanzania. Yeye hana shida.
Kwa hiyo tutegemee kwamba inawezekana karudi. Simu ya mwisho ambayo umeongea naye, mliongea nini na Baleke?
Tumeongea tu mambo za mpira tu. Unajua tunaongeaga tu mambo za mpira.
Manake simu ilipigwa, nasikia taarifa kwamba simu zipigwa siku za hivi karibuni. Kabla ya mechi ya watani wa jadi, lakini baada ya mechi ya watani wa jadi. Kuna michezo ambayo ilikuwa Simba hajafanya vizuri, si ndio? Lakini baada ya mechi ya watani wa jadi kuna kile ambacho pia mliongea, kwa sababu wachezaji ambao walioaminiwa hawakufanya vizuri. Yeye akasema bwana, yani ningekuwepo mimi katika hizi mechi hizi, isingewezekana zote nisishinde kufunga.
Naamini Baleke angekuwa kwenye hizo mechi. Tena mechi kama hizi walienda kufungwa na Mashujaa Kigoma.
Mashujaa.
Mechi kama vile mechi ndio Baleke anashindaga goli 3, goli 2, hasira ikipande hata 4 inaingia. Unaona mechi wameenda na nani tena, na EF kwanza.
Na Singida Black Stars. Ndio hiyo ya Singida Black Stars EF sasa hivi.
Yeah. Wame draw mechi. Baleke anaweza akafanya yani Baleke mechi kama hizo anakupa matokeo pale pale.
Baleke anakupa matokeo.
Haimaanishi kama ni mchezaji wa mechi kama hiyo, lakini hiyo mechi anaipigaga kabisa faster faster.
Kwa akasema bwana, mimi ningekuwepo nisingewaangusha. Napata taarifa zake.
Yani mechi kama hizo Baleke anavipigaga faster faster. Alafu sana kuja kuni mechi kama wakina Al Ahly ndo anawaonesha sasa mpira hiyo.
Kitu ambacho pia nimekisikia kingine sasa ni hicho kuhusiana na baada ya kufungwa na Yanga. Nasikia Baleke alitoka machozi wakati anakupigia kwamba Alitamani acheze dabi kwa sababu ile dabi nyingine alikuwepo, mlifungwa 5. Alitamani angekuwepo angefanya vizuri zaidi.
Ya kweli alitamani hiyo dabi, alitamani sana hiyo dabi. Saa amesikia Simba amefungwa goli 2-1. Anasema kabisa hiyo mechi bwana, mimi natamani mechi kama hizo. Unajua kule wanacheza mpira lakini washabiki hawaingiagi sana uwanjani.
Sio kama huku.
Sio kama huku. Unajua washabiki wanakupaga ile nguvu pia ukiwa uwanjani.